Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado Moyale wa ma adraka ma Moyale, na leo tuko Masjid Jamia Oda. Nataka nitoe oda leo kupitia hadithi moja miongoni mwa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, maimamu wawili wakubwa Bukhari na Muslim wamewafikiana katika mapokezi yake. Hadithun ni hadithi, sahihun ni sahihi, sarihun iko wazi kabisa, kashamsi fi rabi'ati nahar, kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Hadithi hii ndani yake pana oda saba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani sasa inasema yajue madhambi saba yenye kuangamiza. Yajue madhambi saba yenye kuangamiza. Min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ni hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, annahu qal, Abu Huraira anatusimulia, Abu Huraira anatuhadithia, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Allahu akbar. Almubiqat, almuhlikat walmukhlidatu sahibaha fi nari jahannama waliyadhu billah. Yajue madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza, yenye kumtupilia mbali mtu katika moto wa Jahannam waliyadhu billah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza na dhambi ya kwanza. Anatuambia dhambi ya kwanza ni nini? Ashirku billah. Dhambi ya kwanza katika madhambi saba yenye kuangamiza, anasema ashirku billah, kufanya shirki, kumshirikisha Allah jalla fi ula. Hiyo ni dhambi ya kwanza kabisa katika madhambi saba yenye kuangamiza. Washirku huwa awwalu dhanbin a'dhamin inda Allah, na shirki ndugu zangu ndo dhambi ya kwanza kwa ukubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thabata fi lhadithi sahih, imethibiti katika hadithi iliyo sahih, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam suil, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, ni dhambi gani kubwa kabisa mbele ya Allah? Ni dhambi gani nzito kabisa mbele ya Allah? Nambari 1, dhambi gani? Akasema, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumshirikisha Allah jalla fi ulah, kumjalia Allah kuwa na mshirika, kumjalia Allah kuwa na mwenza, kumjalia Allah kuwa na mfano, ni dhambi ya kwanza kabisa mbele ya Allah jalla fi ulah. Walidhalika katika Suratul Furqan, ili kuthibitisha ubaya wa shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja top 3 ya madhambi, namba 1, 2, 3 katika madhambi makubwa. Wakati anawazungumzia Ibadur Rahman, waja wema wa Allah na sifa zao, akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah hawamuombi Allah na Mungu mwingine, wanamwomba Allah peke yake, wanamwabudu Allah peke yake, hawamshirikishi Allah na kitu chochote. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo Allah amekataza kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini, hawafanyi zinaa. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya madhambi haya matatu, kafanya shirki, kaua, kazini, hakika amepata madhambi makubwa sana. Yudhaaf lahu al'adhabu yawma al-qiyama, atapewa adhabu maradufu mara mbili mbili siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atatupwa katika moto wa Jahannam milele na milele, ili hali amedhalilika. Vijana wa oda, wama adraka ma oda, dhambi kubwa nambari 1 ni ipi? Hapa naanza hapa, ipi? Shirki. Namba 2 kuua. Namba 3 zina. Waislamu wangapi leo wameokoka na madhambi haya matatu? Wangapi hawajafanya shirki, hawazini, hawajaua? Wangapi? Mtihani, mtihani mzito kweli kweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza. Dhambi ya kwanza akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah jalla fi ulah.
Ashirku yudkhilu sahibahu fi nari jahannam, shirk humwingiza mtu wake katika moto wa Jahannam. Allah anasemaje? Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Si aya hiyo? Juzu gani? Juzu Amma, sura gani? Suratul Bayyina. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, na washirikina wataingizwa katika moto wa Jahannam na watakaa ndani yake milele. Shirk ndo dhambi pekee ambayo ukifa nayo unafanya shirki, hujaiacha, haujatubia, haujarudi kwa Allah, ukafa hali ya kuwa wewe ni mushrik, mshirikina, unafanya shirki, hasara kubwa kwako na imekula kwako, na Allah hatakusameh makosa yako. Katika Suratu Nisa Allah anasemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa. Dhambi ya shirki hayuko tayari kuisameh. Kwa mtu gani? Kwa yule atakayekufa na dhambi ya shirki, hakuwahi kuiacha na hakuwahi kutubia. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasameh madhambi mengine yote yaliyo chini ya shirki kwa wale anaowataka kuwasamehe. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan mubina, na mwenye kumshirikisha Allah hakika amepotea upotofu wa wazi kabisa. Akasema tena katika sura hiyo ya Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hayuko tayari kusameh dhambi ya shirki ikiwa mtu amekufa nayo. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasameh madhambi mengine yaliyokuwa chini ya shirki kwa wale awatakao. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, na mwenye kumshirikisha Allah hakika ametenda madhambi mazito sana. Ashirku yukhlidu sahibahu fi nari jahannam, shirki humwingiza mtu katika moto wa Jahannam na atakaa milele. Ashirku yuhbitu al-a'mal, shirki ndugu zangu inaharibu na inabatilisha amali zako nzuri. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Suratu Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika lain ashrakta billahi walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika lain ashrakta layahbatanna amaluk.
La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Hakika wewe Muhammad, tumekuletea wahi, tumekupa angalizo, tumekupa oda. Ikiwa utafanya shirki wewe Muhammad, na kuulizeni Waislamu wa Moyale, Mtume Muhammad aliwahi fanya shirki? Aliwahi kubugi step akafanya shirki? La wallah, yeye ndo imamu tauhid wal aqida. Lakini Allah anamtahadharisha na shirki, anamwambia nini? La in ashrakta, wewe Muhammad ukifanya shirki, la yahbatanna amaluka, amali zako zote nzuri zitaharibika, matendo yako yote mazuri yataporomoka, mema yako yote yatabatilika, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Na katika Suratul An'am Allah anawaambia manabii na mitume wote, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Lau manabii na mitume wenzako wangelibugi step, wangelitereza, wangelikosea, wakafanya shirki hata mara moja, basi matendo yao yote mazuri yangeliharibika, yangeliporomoka na yangelibatilika. Leo ummatu Muhammad tunapenda sana shirki. Uongo kweli? Uongo kweli? Leo natoka Jumaa msikitini, naelekea hotelini. Vijana walikuwa wanakimbiza gari. Moja ya vijana amefika mpaka kwenye geti la hoteli, ananiambia maneno wenzangu wote kwenye gari wamesikia. Sheikh, tuombee dua, Moyale kuna shirki nyingi sana. Na ukimwangalia ni sharobaro, ukimwangalia ni sharobaro. Shirki imekuwa ni tatizo kwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa dhambi ya kwanza kwa ukubwa mbele ya Allah ni dhambi gani? Shirki. Na ndio dhambi ya kwanza katika madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya pili, wasihru. Katika hadithi Quran kule inasema, Suratul Furqan inasema, dhambi nambari 1 shirki, dhambi nambari 2 kuua, dhambi nambari 3 zina, kuzini. Sasa hadithi hii iliyosema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi nambari 1 Mtume anasema ni ashirku billah, kumshirikisha Allah. Na dhambi nambari 2, nambari 2 katika madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wasihru. Nani anajua maana ya sihru? Nani anajua wasihru? Sihri ni nini? Uchawi. Na Waislamu wanapenda uchawi zama hizi, wengi wetu, na wachawi wengi ni wale wanaojifanyafanya walimu, maustadhi, mashekhe, watu wa dini. Sasa sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje?
Jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yenye kuteketeza. Dhambi ya kwanza kumshirikisha Allah, na dhambi ya pili kufanya uchawi. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema laisa minna man sahara au suhira lahu, si katika sisi, hayuko pamoja na sisi, sio wa kwetu huyo, sio mwenzetu huyo. Nani? Man sahara, mwenye kufanya uchawi, mwenye kuroga, au suhira lahu, au akarogewa akafanyiwa uchawi. Ni Waislamu wangapi shekhe wangu wanaswali sala tano na wanakwenda kwa hawa wanaitwa walimu? Moyale mnawaita nani? Wanawaita nani Moyale? Eh? Mnawaogopa? Watawaroga. Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa, pwani kote wanaitwa muallim. Allahu akbar. Muallim anafundisha nini? Quran. Quran ni zero, hajui. Muallim anafundisha nini? Tauhid zero, hajui chochote. Mwalimu eti mwalimu. Mwalimu wa somo gani? Unafundisha Arabic language, English language? Mwalimu anafundisha nini? Mwalimu. Laisa minna man sahara au suhira lahu, si katika sisi atakayefanya uchawi au akafanyiwa uchawi. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man sahara faqad kafara, mwenye kufanya uchawi hakika amekwisha kufuru, ni kafir, si muislamu tena. Akasema tena katika hadithi nyingine, haddu sahiri darbatun bisayfi, adhabu ya mchawi ni kumkata shingo kwa panga, kwa sababu anadhuru sana watu, kwa sababu anaumiza sana watu. Ni watu wangapi wagonjwa kwa sababu ya kufanyiwa masihir, uchawi? Watu wangapi mambo yao yameharibika kwa sababu ya uchawi? Walidhalik, sikilizeni mtume wenu, mwalimu wenu, kiongozi wenu, kipenzi chenu, mtetezi wenu, loya wenu yaum alqiyama, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unajua anasema nini? Man ata arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga ramli. Mnajua ramli eh? Kufanyaje? Funo. Mwenye kwenda kwa funo, kwa mpiga ramli, kwenye mwenye kupiga bao, au kahinan, au kuhani, mwenye kufanya kazi na majini. Fasaddaqahu bima yaqul, akamwamini juu ya yale aliyomwambia. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Nipe mashaf Sheikh Dokta, lete mashaf. Amna mashaf hapa. Lete msafu Sheikh hapo first. Lete msafu. Mtume Muhammad sema sallallahu alayhi wasallam anakuambia Man ata arrafan, mwenye kwenda kwa mpiga ramli, mtabiri, au kahinan, au kuhani, anayefanya kazi na majini, anayedeal na majini, fasaddaqahu bima yaqul, akamwamini yale aliyomwambia baada ya kumpigia ramli, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo tayari amekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Amekikufuru kitabu hiki. Kitabu gani kinaitwaje? Amekufuru Qur'ani yote. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ata arrafan, atakayemwendea mpiga ramli au kahinan au kuhani anayefanya kazi na majini, walam yusaddiqhu bima yaqul, kisha hajamwamini yale aliyomwambia, hajamsadiki juu ya yale aliyomwambia, lan tuqbala lahu salatun 40 laila, swala zake hazitokubaliwa kwa muda wa siku 40. Ukienda kwa mganga, kwa mchawi anayejiita mwalimu, yeye mwenyewe ni jahil, lijinga, hajui chochote, hajui kusoma Qur'an, akakupigia ramli, akakuangalizia, shida yako nishajua, una shida fulani fulani, unarogwa kijana, anakuroga mtu katika mtaa wenu, yuko kadha wa kadha, mama yako ni mchawi anakuroga, alafu wewe ukaamini, wewe tayari umekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Na ukienda akakwambia we shida yako ni hii, anakuroga mama yako, anakuroga bibi yako, waifu wako, baba yako, jirani yako, we umefanyiwa hivi, umefanyiwa vile, alafu umetoka pale ukasema mpumbavu, mimi simuamini. Mtume anasema kitendo cha kwenda tu, swala zako siku 40 hazitokubaliwa. Na mkienda wanawaagiza nini Sheikh? Wanawaagiza nini? Kuagiza nini? Mkienda kwa hawa waganga wanakuambieni leta nini? Kuku, ehe, kondoo, ehe, mbuzi, ehe, mchele, sosi, pesa, msosi. Ameshawahi kukwambia peleka mchicha? Mchicha mnajua? Mboga mboga. Ameshawahi kukwambia leta salad? Yeye anataka nyama na nini? Pesa na pilau. Subhanallah. Nionyesheni mchawi hata mmoja, mganga hata mmoja, mtabiri hata mmoja, kuhani hata mmoja katika Moyale hii ambaye ana maisha mazuri, ana nyumba nzuri, gorofa na kila kitu. Nionyesheni, yupo? Ni shida tupu. Wao wenyewe wana shida tupu. Sasa unakwenda sehemu kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ana shida, anasubiri kuku mweupe, anasubiri kondoo yako, anasubiri kondoo wako, mbuzi wako, ngamia wako.
Anasubiri mchele mpaka upelekewe mchele ndo anakula. Kama hamjaenda atakufa na njaa. Jambo la pili katika madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wasihru, na uchawi. Na kupeni tarikh, historia, history fupi kabisa ya uchawi katika Uislamu. Mko tayari kusikia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran ilipomshukia ikampa habari mbalimbali ya manabii mbalimbali na mitume mbalimbali wa Allah. Ziliposhuka sura na aya zinazomzungumzia Nabii Suleiman alayhi salam, Mayahudi wakasema, jamani, angalieni ajabu ya Muhammad, yadai anna ibna Daud nabiy Allah, yadai anna ibna Dauda nabiyullah. Eti Muhammad anadai Suleiman ibnu Daud ni mtume wa Allah. Ajabu sana Muhammad, eti Suleimani ni mtume. Sisi Mayahudi tunaamini Suleiman hakuwa mtume, Suleiman alikuwa ni mchawi. Allah akashusha aya katika Suratul Baqara aya nambari 102. Allah anasemaje? Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman. Mayahudi wamefuata propaganda na uongo ambao walikuwa wakisomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Angalia, Allah anamtakasa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, wala Nabii Suleiman hajakufuru, hajawa kafiri. Nani sasa ya Rabbi ni makafiri? Nani waliokufuru ya Rabb? Walakin ash-shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini ya Rab mashaitani walikufuru? Kwa makosa gani? Kwa madhambi gani mashaitani yaliyowapelekea wao kukufuru? Allah anasema walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini walikufuru wewe kijana wa oda? Kwa nini? Allah anasema nini? Kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu nini? Uchawi. Kwa hiyo teachers wa uchawi ni nani? Na wachawi wote wa zama hizi ni students wa nini? Wa mashaitani. Shaitan. Na kila ambaye ameshika barabara ile ile, njia ile ile, mwenendo ule ule wa uchawi, naye kisha Allah akasema wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Sasa hapa kuna masala ya lugha. Ulama wameikhtilafiana kwa kauli mbili. Wako waliosema wama, ma ya hapa ni linafyi, ma nafia, ma ya kukataa, ma ya kukanusha. Nini manake? Yani wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut, ma ya kukataa, ma uchawi haukushushwa juu ya malaika wawili Haruta na Marut sehemu za Babil Iraq. Na wake Na yale yaliyoteremshwa juu la Babil kule Iraq. Ulama wana kauli ngapi? Wana kauli ngapi? Kauli ya kwanza, uchawi haujashushwa na malaika wawili. Wakasema ma wama unzila, na amewapa malaika wawili wanaoitwa Haruta na Marut, na sehemu ya kwanza kushushwa uchawi ni nchini Iraq. Ulama wengi wanaisema. Kwa nini? Soma aya ya mbele, wama yuallimani min ahadin hatta fitnatun fala takfur. Tukichukua kauli ya maulama waliosema uchawi umetoka kwa Allah kama mtihani kwa waja wake, na ameushusha kupitia malaika wawili Haruta na Marut katika nchi ya Iraq, katika eneo la Babil. Basi Qur'ani inasema wama yuallimani min ahadin, malaika hao wawili walipoushusha uchawi wakawa hawamfundishi mtu yoyote mpaka wampe warning, mpaka wampe tahadhari, mpaka wampe indhar, wamwambie innama nahnu fitna, sisi ni mtihani kwenu. Fala takfur, usijifunze uchawi. Allah ameuleta mtihani kwenu, usikubali kujifunza uchawi, usikubali kukufuru. Wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Unajua kazi kubwa ya uchawi? Kugombanisha, kutenganisha, kufarakanisha, kuachanisha mke na yale yanayotenganisha, yanayofarakanisha, yanayoachanisha baina ya mke na mume. Kisha Allah ametoa matumaini kwa watu wote, msiogope uchawi. Akasema nini? Akasema nini aya inayofuata? Wama hum bidarrin, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wala wachawi, wanga, washirikina hawana uwezo wa kumdhuru mtu yoyote illa kwa idhni ya Allah. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamtotaka mpaka pale Allah atakapotaka, Rabbul Alamin, mlezi wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo mchawi akikwambia dawa yako ninayo mimi, mwambie nenda kafe huko, huwezi kunifanya chochote. Dawa yako inachemka, mwambie ichemke na iive na unywe, hunifanyi chochote. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala wachawi hawana uwezo wa kumdhuru mtu yoyote yule illa kwa idhni ya Allah. Allah akitaka watakudhuru. Allah akisema no, hakuna kumdhuru mja wangu, watahangaika, watafilisika, watapoteza mali zao, watapoteza damu zao, wataruka na maungo dunia nzima, watatafuta masupporters ili wakudhuru, hawatoweza, kwa sababu yule ambaye yuko mbingu ya saba amesema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad, haliwezi kutupata lolote lililo baya isipokuwa lile ambalo tayari amekusha tuandikia Allah. Na mimi namwomba Allah, na wewe sema amin. Namwomba Allah kwa utukufu wa maneno yake yaliyomo humu ndani. Namwomba Allah na natawassal kwa Allah kwa Quran, semeni amin.
Atuhifadhi daiman wa abadan kutokana na shari za wachawi, shari za wanga, shari za washirikina. Allah, tunakuomba kwa utukufu wa maneno yako, tunakuomba utuhifadhi kutoka mbele yetu, kutoka nyuma yetu, kutoka kuliani kwetu, kutoka kushotoni kwetu, kutoka juu yetu na kutoka chini yetu. Tunakuomba wasitufikie wachawi sisi na familia zetu kwa namna yoyote ile, na kila watakapofanya uchawi na shirki kutaka kutudhuru, ya Rabbi warejeshee uchawi wao na shirki yao. Ya Rabbi wachimbie shimo wa akramal akramin. Sema amin. Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Dhambi ya pili, wasihru, na uchawi. Sasa sikiliza dhambi ya tatu. Dhambi ya tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi ya mwanadamu ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Ogopa sana kutoa roho ya mtu. Vijana wa Moyale, Quran Suratul Maida inasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au ghayri nafsin au fasadin fil ardi fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nas, kaannama qatala an-nas jami'a. Atakayeua mtu mmoja tu, atakayeua mtu mmoja tu, atakayetoa nafsi ya mtu mmoja tu, atakayetoa yaha, na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja, atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, atakayeokoa roho ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, fakaannama ahya nnasa jamia, huyo mbele ya Allah ni kama vile ameokoa Mtume sallallahu alayhi ameokoa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wauaji, kila aliyeua atamtafuta katika saha ya kiyama, katika ground ya kiyama, katika viwanja vya kiyama, atamtafuta yule aliyempiga kisu akamuua, yule aliyempiga risasi akamuua, yule aliyemtilia sumu akamuua, yule aliyemwekea uchawi akamuua. Atamkuda. Unajua maana kukuda? Nani anajua kukuda? Atakayenijibu kukuda nampa zawadi. Kukuda, hebu sema kukuda. Unajua maana kukuda? Njoo wewe Mtanzania hapa, sogea hapa hivi. Unaona hii? Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema ni nini? Ni nini? Kukuda. Anamshika aliyemuua, atamburuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika mahkama ya Allah. Atasema ya Rab, e Allah, hadha alladhi uwa duniani fasalhu bima qatalani, muulize kwa nini ameniua. Utachomoka? Utapona?
Mwanadamu ni jambo baya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, Muislam hatoacha kuja siku ya Kiyama kifua mbele, hana wasiwasi pindi atakapokuja katika faili lake hakuna historia ya yeye kumwaga damu za watu. Mnajua kesi haihukumu siku ya Kiyama katika koti yake, katika mahakama yake, mnaijua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awalu ma yuqda baina alibadi yauma alqiyama. Subirini tu, kiyama hakiko mbali. Subirini tu, kiyama hakiko mbali. One day yes, mtakuja kuondoka duniani. Mshtakiwa na kutoa roho ya mwanadamu ni jambo la kawaida. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, Allah si hakimu bora. Dhambi ya tatu, ndugu zangu, katika madhambi saba yenye kuangamiza, dhambi ya tatu ni nini? Tufanye harambee tuweke msikiti huu IC. Dhambi ya kwanza, hadithi inasema madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza shirki, dhambi ya pili kuua, dhambi ya tatu kuzini. Ni aya ya Qur'an. Mimi nauliza hadithi. Hadithi inasema nakula riba. Arriba wama adraka mariba. Riba babu, matajiri wa Kiislamu na wafanyabiashara wa Kiislamu waliosalimika na dhambi ya riba ni wachache. Usione makampuni ya Kiyama na walaji wa riba. Sikiza Allah anasemaje, fa in lam tantahu la ya riba, walaji wa riba, wenye kukopa mabanki ya riba, wenye kudi kiyama, khudh silahaka hadha waharib rabbaka. Abdullah ibn Abbas anasema wafanya wataambiwa nini? Shikeni silaha zenu, kamateni silaha zenu, leo kuna vita. Watasema tunapigana na nani? Waharib rabbaka, wanaambiwa leo. Advertise ya kwanza Allah anasema katika Suratul Baqara, wakitoka katika mashimo yao mwanandani, katika makaburi. Riba imegawanyika, riba imegawanyika, riba udogo wake mnajua, yamhaqu Allahu riba. Allah anasema Allah ataiteketeza mali. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Utakapokufa utazikwa na kilemba, utakapokufa utazikwa na kilemba chako, koti yako, kanzu yako, koti yako, kanzu yako, jinzi yako, t-shirt yako, saa yako, t-shirt yako, saa yako, na hisabu kwako itakuwa ni ngumu sana siku ya, na hisabu kwako itakuwa ni ngumu sana siku ya Kiyama.